Cha Chamwino, kitongoji cha Sokoine, mpaka sasa ambapo tumehitimisha zoezi hili la uandikishaji. Kwa namna ya kipekee nikiri mmefanya kazi kubwa sana ya kuhabarisha umma juu ya jambo hili na umma umeelewa na kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kwa pamoja. Lazima tukiri kwamba tumefanya kazi sote kwa pamoja, ninyi wanahabari, serikali kwa ujumla, katika zoezi zima la kuleta hamasa kwa Watanzania ili kuweza kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari hili la makazi kwa ajili ya uchaguzi huu unaokuja tarehe 27 mwezi wa 11 2000 kwa zoezi la uandikishaji na matokeo ya zoezi hilo. Muktasari wa matokeo ya uandikishaji ni kama ifuatavyo. Jumla ya wapiga kura 31,282,331 wamejiandikisha kupiga kura. Hii ni sawa na asilimia 94.83 la lengo la kuandikisha watu 32,987,579, ambapo wanaume ni takriban 15,236,772 sawa na asilimia 48.71, na wanawake ni takriban milioni 16 na elfu 45 laki tano mia tano hamsini na tisa. Nitarejea. Na wanawake ni takriban milioni 16 na elfu 45 mia tano hamsini na tisa. Hii ni sawa na asilimia 51.29. Mwenendo wa uandikishaji kwa kila siku kwa kipindi cha siku 10 ulikadiriwa kuandikisha wastani wa asilimia 10 kwa siku hii ili kufikia lengo lililokusudiwa. Aidha, mwenendo wa uandikishaji halisi ulikuwa kama ifuatavyo. Siku ya kwanza waliandikishwa watu 3,882,994 sawa na asilimia 11.82 ya lengo la siku la kuandikisha asilimia 10. Siku ya pili waliandikishwa watu 2,554,375. Hii ni sawa na asilimia 7.78. Siku ya tatu waliandikishwa watu 2,660,084. Hii ni sawa na asilimia 8.10. Siku ya nne waliandikishwa watu 2,544,844 sawa na asilimia 7.75. Siku ya tano waliandikishwa watu 2,460,664 sawa na asilimia 7.46. Siku ya sita waliandikishwa watu 2,472,605. Hii ni sawa na asilimia 7.50. Siku ya saba waliandikishwa watu 2,971,219. Hii ni sawa na asilimia 9.01. Siku ya nane waliandikishwa watu 3,409,211. Hii ni sawa na asilimia 10.3 tatu elfu mia tisa tisini na tisa. Hii ni sawa na asilimia 11.61. Siku ya 10 waliandikishwa watu 4,512,336. Hii ni sawa na asilimia 13.87 la lengo la siku. Ndugu wanahabari, matokeo ya jumla ya uandikishaji kwa kila mkoa ni kama ifuatavyo. Mkoa wa Pwani takriban asilimia 112.61 wamejiandikisha. Mkoa wa Tanga asilimia 110.82 wamejiandikisha. Mkoa wa Mwanza asilimia 106.58 wamejiandikisha. Mkoa wa Dodoma asilimia 104.19 wamejiandikisha. Mkoa wa Iringa asilimia 100.54 Wamejiandikisha. Mkoa wa Kigoma asilimia takriban 99.79 wamejiandikisha. Mkoa wa Morogoro asilimia 97.25 wamejiandikisha. Mkoa wa Songwe asilimia 97.24 wamejiandikisha. Mkoa wa Kagera asilimia 97.22 wamejiandikisha. Mkoa wa Dar es Salaam asilimia 96.80 wamejiandikisha. Mkoa wa Katavi asilimia 96.37 wamejiandikisha. Mkoa wa Shinyanga asilimia 95.46 wamejiandikisha. Mkoa wa Mbeya asilimia 94.26 wamejiandikisha. Mkoa wa Arusha asilimia 93.44 wamejiandikisha. Mkoa wa Kilimanjaro takriban asilimia 93 wamejiandikisha. Mkoa wa Singida asilimia 92.58 iliyokusudiwa wamejiandikisha. Mkoa wa Geita asilimia 92.36 kama ilivyokusudiwa wamejiandikisha. Mkoa wa Ruvuma asilimia 92.35 wamejiandikisha. Mkoa wa Manyara asilimia 90.35 wamejiandikisha. Mkoa wa Tabora asilimia 89.05 wamejiandikisha. Mkoa wa Lindi asilimia 87.06 wamejiandikisha. Mkoa wa Njombe takriban asilimia 85.95 iliyokusudiwa wamejiandikisha. Mkoa wa Mtwara takriban asilimia 84.12 wamejiandikisha kama ilivyokusudiwa. Mkoa wa Mara asilimia 81.94 wamejiandikisha. Mkoa wa Simiyu asilimia 81.78 wamejiandikisha kama ilivyokusudiwa. Mkoa wa Rukwa takriban asilimia 64.58 wamejiandikisha. Jumla kuu ni takriban asilimia 94.83 ya Watanzania kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea wameweza kujiandikisha kama ilivyokusudiwa ya takriban asilimia jumla ya Watanzania milioni 32 987 579. Kati ya hao Watanzania milioni 31 282,331 wamejiandikisha. Hii ni sawa na asilimia 94.83 ya kama ilivyokusudiwa wamejiandikisha. Ndugu wanahabari, kwa ujumla mikoa yote 26 imefanya kazi nzuri sana katika zoezi hili la uandikishaji. Matokeo haya yanaonyesha kuwepo kwa ongezeko kubwa la idadi ya wananchi waliojitokeza kujiandikisha ikilinganishwa na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 ambapo waliandikishwa wapiga kura milioni 19 681,259 tu, sawa na asilimia 86 ya lengo lililokuwa limewekwa la kuandikisha wapiga kura takriban milioni 22 916,412. Mafanikio haya yamechagizwa na uwekezaji mkubwa wa uelimishaji na uhamasishaji katika ngazi zote za muhimu ambazo Ofisi ya Rais TAMISEMI inasimamia. Ofisi za wakuu wa mikoa wamefanya kazi kubwa, kazi nzuri sana. Ofisi za wakuu wa wilaya na mamlaka zote za serikali za mitaa imefanya kazi kubwa sana. Lakini ninyi ndugu wanahabari mmefanya kazi kubwa ya utoaji wa elimu kwa Watanzania kuweza kujitokeza. Ndugu wanahabari, kufuatia matokeo hayo mazuri ya uandikishaji, nichukue fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza Watanzania wote waliojitokeza kujiandikisha kwa kuwa tayari wamepata sifa ya kisheria ya kutekeleza haki yao ya kikatiba ya kuchaguliwa na kuchagua viongozi wa serikali za mitaa wanaowataka wenyewe ifikapo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, siku ya kupiga kura. Aidha, ninawashukuru wadau mbalimbali wakiwemo vyombo vya habari, viongozi wa dini Kuwaelimisha Watanzania wenye sifa kujitokeza kwa wingi katika kujiandikisha. Ndugu wanahabari, baada ya kukamilishwa kwa zoezi la uandikishaji, orodha ya wapiga kura sasa inabandikwa kuanzia leo katika sehemu za matangazo ya uchaguzi kwenye vijiji na mitaa ili kuwezesha wananchi wakague orodha hiyo ili kuomba aidha kurekebisha majina, kubadilisha taarifa zilizoko katika orodha hiyo au kufuta jina lililoorodheshwa kwa vile aliyeorodheshwa amefariki. Ukaguzi huo utafanyika kwa muda wa siku 7 kuanzia leo tarehe 21 hadi tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024. Hivyo wananchi wote waliojiandikisha ni muhimu mkajitokeza kuhakiki orodha hiyo. Ndugu wanahabari, napenda kutoa rai kwa wananchi wenye sifa za kuchaguliwa kuwa viongozi wajitokeze kuanzia tarehe 26 mwezi wa 10 hadi tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024 ili waweze kutimiza haki yao ya kikatiba, haki yao ya kisheria na haki yao ya kikanuni ya kugombea nafasi za uongozi katika uchaguzi huu unaokuja. Zoezi la kuchukua na kurejesha fomu litafanyika ndani ya siku 7 kwa tarehe nilizozitaja. Niwasisitize vyama vya siasa kuhamasisha wananchi kujitokeza na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ili wananchi waweze kuwa na uwanja mpana wa kuchagua viongozi bora watakaowaletea maendeleo kwenye maeneo yao. Niendelee kuvishukuru vyama vya siasa kwa ushirikiano mkubwa unaoendelea kutupatia katika zoezi hili. Nitoe rai vyama vyote vya siasa viendelee kuwasihi wanachama wao kuendelea kudumisha amani na utulivu katika maeneo yetu. Niwasihi wananchi, vyama vyote kufuata sheria, kufuata kanuni, kufuata miongozo ya uchaguzi ili kulinda amani, utulivu na ustawi wa nchi yetu. Kuendelea kuhamasisha wananchi kujitokeza ili kuchukua fomu pale ambapo zitakapotangazwa kuanzia tarehe 26 mwezi huu mpaka tarehe 1 mwezi Novemba au mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Lakini pia ndugu wanahabari, niendelee kuviomba vyombo vya dola kuhakikisha uwepo wa amani na utulivu tunapoendelea na mchakato huu ili wananchi wote waweze kushiriki uchaguzi huu kwa amani na utulivu. Mwisho, niendelee kuwasisitiza wasimamizi wa uchaguzi na wadau wote wa uchaguzi kuendelea kuzingatia sheria, kuendelea kuzingatia kanuni za uchaguzi ili kuhakikisha kuwa uchaguzi huu unaendelea kuendeshwa kwa misingi ya sheria, misingi ya kanuni zilizowekwa kwa uhuru na haki kwa wananchi wote wenye sifa waweze kushiriki. Wakati wa zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu, hakikisheni wagombea wote wanahudumiwa kwa wakati, pasiwepo na changamoto zozote katika maeneo yenu. Hakikisheni vyama vyote vimepata maelekezo sahihi kuhusu uchukuaji na urejeshaji wa fomu pamoja na hatua nyingine za uchaguzi. Nendeni mkajenge utamaduni wa kukutana na wadau wenu wakati wa utekelezaji wa hatua hizi muhimu mbalimbali za uchaguzi. Nina imani ushirikiano huu utaendelea katika hatua zinazofuata, ikiwemo kuwahamasisha Watanzania na kuwaelimisha wananchi waliojiandikisha kujitokeza kwa wingi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, siku ya kupiga kura. Nitoe wito kwa wadau wote kuwa nguvu na mikakati iliyotumika katika uandikishaji iendelee kutumika kuelekea siku ya kupiga kura, yaani tarehe 27 Novemba 2024, ili wananchi wote waliojiandikisha wajitokeze kupiga kura kuwachagua viongozi wanaowataka wenyewe. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Haya.
Asante sana Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa taarifa hiyo ya kina kuhusu zoezi la uandikishaji wa wapiga kura wa serikali za mitaa.
Kwa kuhitimisha, Asante. Tuanze na kaka hapo.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Juma Isihaka, ni mwandishi wa gazeti la Mwananchi. Nilikuwa naomba kuuliza kuhusu jana ulitoa takwimu za asilimia 81 nafikiri ya watu waliojiandikisha, na tunajua uandikishaji unafanyika manual. Kwa haraka hivyo mnawezaje kupata data?
Nimetangulia kusema uchaguzi ni kalenda ya mwaka mzima na matukio ya uchaguzi hayakuanza leo kutekelezwa. Tumeanza toka mwaka jana mwezi wa 10. Maana yake kama tulianza toka mwaka jana, na tunaposema uchaguzi ni kalenda ya mwaka mzima, maana yake tulijipanga vizuri kuhakikisha kwamba maafisa wetu wapo katika kila ngazi, kuanzia ngazi ya chini kabisa kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kote kuna maafisa ambao wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba kila siku tunakuwa na takwimu. Kila siku ambapo tunakamilisha utekelezaji wa uandikishaji tunakuwa na takwimu. Sisi kila siku tuna takwimu. Hata sasa hivi nikitaka takwimu nazipata. Hata wakati mchakato unaendelea siku ya pili saa 6 mchana naweza nikaamua kupata takwimu, kwa sababu tunao maafisa wako katika kila ngazi, na kwa sababu uchaguzi ni hatua ya kikalenda, ni uchaguzi ambao kila siku ni matukio ambayo yanaendana na kalenda ya siku husika. Kwa hiyo hili linawezekana kabisa na sisi tumeweza, na ninaamini ni kwa sababu ya kazi kubwa ambayo imefanywa ya kujipanga na kujiandaa kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakwenda vizuri bila kuwepo na changamoto ya malalamiko kwa pande zote.
Asante. Karibu.
Asante. Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Rajab Chwaya, niko katika kimoja kati ya kituo ambacho kipo katika zoezi hili na ikapelekea zile daftari la kuorodhesha ile listi kuchomwa moto na vitu kama hivyo. Pengine kuna jitihada zozote ambazo taasisi za kisiasa wale ambao zile takwimu zao zimeondoka na lile tukio, kuna busara yoyote ambayo imetumika ambayo kimsingi inawajumuisha katika rekodi, ama kuna muda nyongeza ambao umeongezewa? Kitu gani ambacho serikali imefanya kwa wananchi wale ambao walikuwa tayari wameshaorodheshwa?
Labda kwanza niwapongeze sana Watanzania. Kila Mtanzania atakuwa ni shahidi. Zoezi la uandikishaji limekwenda kwa utulivu na kwa amani sana, kwa asilimia kubwa. Tunatambua kwamba changamoto hazikosekani wakati wa uchaguzi. Na eneo hili ambalo limezungumzwa, pengine mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Manyara, matukio mawili nadhani yametokea ambapo kama ambavyo umesema vitabu kuchoma moto, lakini mchakato wa nini kifanyike mara nyingi wanafanya vyama vyenyewe kwa kushirikiana. Vyama vyote vinakaa chini vinakubaliana utaratibu upi wautumie ili kuhakikisha kwamba yale majina ambayo pengine yamepotea au yamechomwa moto kutokana na changamoto iliyotokea katika maeneo hayo yanaweza kupatikana. Na upatikanaji wake ni kwa vyama kukubaliana na kuamua wao wenyewe kwamba wanahitaji siku ngapi ili tuweze kuwapatia waweze kujiandikisha kama ambavyo imekuwa, ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kikatiba, haki yao ya kanuni, waweze kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali utakaofanyika tarehe 27. Kwa hiyo tayari vyama vilikwisha kaa, vyama vyote vinavyoshiriki uchaguzi vilikaa na vikaamua vyenyewe kwamba visogezewe muda ili katika maeneo hayo yenye changamoto waweze kukamilisha mchakato wa uandikishaji kwa wale wananchi ambao walijitokeza katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni wataarifu tu kwamba maeneo hayo yenye changamoto vyama vimeshakubaliana ili visogezewe muda mpaka tarehe 27 waweze kukamilisha zoezi la uandikishaji katika maeneo ambapo changamoto ilitokea. Lakini wapongeze wa Tanzania kwa sababu maeneo mengi amani na utulivu umekuwa ni mkubwa sana, na kila Mtanzania alijitokeza mwenyewe kuweza kujiandikisha katika maeneo hayo. Kwa hiyo niwapongeze wa Tanzania kwa sababu kwa kiwango kikubwa hali ya utulivu na amani imetamalaki kwenye maeneo yetu yote ambapo michakato hii imefanyika.
Asante. Swali lingine? Dada.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Mariam Shabani, natoka East Africa. Wakati wa kupiga kura, kwa sababu wote tunafahamu ambao tumejiandikisha kwamba katika kituo.
Niseme nimetangulia kusema hili kwamba uchaguzi leo yalikwisha andaliwa mwaka mzima katika nyakati tofauti, na tunayo mifumo ya kiusalama ambapo mtu mmoja hawezi kujirudia zaidi ya mara moja, ambayo sisi wenyewe tunaisimamia, lakini na vyombo vipo vinafuatilia na kusimamia. Kwa hiyo hawezi mtu mmoja kujitokeza. Miaka 2 iliyopita Na tulianza kuyatekeleza kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana, kwamba tunatambua yanaweza kujitokeza haya na moja hawezi kujirudia zaidi ya mara moja.
Chama cha ACT Wazalendo na Chadema kwamba eneo la
Kuyazungumza tu hewani ni vyema kwa wale wanaolalamika wakatufikia, kwa sababu wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi maeneo mengi umekuwa ni hali ya utulivu sana, kwa sababu tayari wasimamizi wa uchaguzi wako tayari kupokea malalamiko pale ambapo kuna malalamiko, na sisi tuko tayari. Kama kuna sehemu mtu anaona kuna changamoto, tumekuwa tukiwafikia moja kwa moja na kuhakikisha changamoto hizo tumezirekebisha kama kuna changamoto. Lakini kwa changamoto hiyo mimi binafsi sijaisikia, na kama tungeipokea basi tungeifanyia kazi mara moja ili kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa huru. Na mchakato wa upigaji wa kura, tumemtaka kila kiongozi anayeshughulika na moja kwa moja na usimamizi wa zoezi hili kuhakikisha anajikita katika katiba, anajikita katika sheria, hatua za kinidhamu.
Asante. Swali la mwisho, karibu.
Asante, mimi naitwa Joseph 18. Lakini nikienda mbali zaidi, baada ya takwimu zimeonekana kushuka sana.
Niseme zoezi la uandikishaji ni zoezi la wazi na kila mmoja wetu ni shahidi. Pale ambapo mtu anaweza akawa ana majibu tofauti, lakini katika kila vituo kanuni zimetoa ridhaa ya uwekaji wa mawakala. Kila kituo kina mawakala, na zoezi hili la ushirikishwaji wa uwekaji wa mawakala limemshirikisha kila mmoja. Vyama vyote 19 tumekaa, tumefanya vikao mara kwa mara kuhakikisha kwamba yale maeneo ambapo wanaona hapa kuna mapungufu tumekuwa tukirekebisha baada ya vikao vya maridhiano. Kila kituo ambacho pengine mtu anaweza kukilalamikia kina mawakala wa vyama vyote. Sasa jukumu la nani aweke wakala wapi ili si la kwetu, isipokuwa ni jukumu la vyama vya siasa ambapo kanuni za takwimu wakati tunaanza, lakini tumetoa takwimu hivi karibuni na hata jana nilitoa takwimu ya hali ya kazi kubwa ambayo imefanyika, na lazima tuwakili na tuwapongeze sana viongozi wa mikoa, tuwapongeze wakuu wa wilaya, tuwapongeze vyombo vya habari. Mmefanya kazi kubwa sana ya kutoa elimu, na hii ni mara ya kwanza kwa TAMISEMI kutoa elimu, sababu uchaguzi ni hatua kama ambavyo nimetangulia kusema, na sisi tulijipanga kuanzia mwaka jana mwezi wa 10. TAMISEMI imefanya vizuri utolewaji wa elimu kuhusu jambo hili. Mchakato wa uandikishaji ni sheria. Uchaguzi ni ambavyo uchaguzi huu katika eneo fulani wanakubaliana wenyewe kwenda kumchagua kiongozi wanayemtaka katika maeneo yao. Unaweza kujionea hali halisi. Kanuni zetu zimeweka wazi kabisa. Unaweza kwenda mikoa mingine ukakuta wapo vijana wapo hawa wangepaswa kuwa nayo. Yako hayo ina maana kama tungeona changamoto tungechukua hakezi. Uchaguzi huu tunamtaka yule ambaye kanuni zimemridhia miaka 18 na kuendelea tu ndio kuandikishwa kwa ajili ya uchaguzi huu ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Walikuwa tayari kupokea malalamiko yoyote katika maeneo yetu pale ambapo tunaona tuna changamoto, lakini hatujapokea changamoto yoyote ambayo imeonyesha kwamba kuna vijana walisajiliwa chini ya miaka 18. Hiyo mimi sijaipokea. Tunasikia kwenye mitandao ya kijamii na pengine nimekusikia leo ukisema maelezo hayo, lakini hakuna popote ambapo kijana wa chini ya miaka 18 ameandikishwa nchini Tanzania.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, na huu ndio mwisho wa kikao chetu. Naomba njia hapo Mheshimiwa Waziri aweze kutoka.
Asanteni sana.